Can we be upstanding so that we celebrate God as we receive the servant of God to come and bless us this afternoon? Mtumishi, we are very grateful for finding time for us. We have just loved you. How we wish tungekujua kitambo. Labda mambo mengi yangekuwa yamebadilika katika maisha yetu. You are a blessing to us. We celebrate you and we call this a divine connection. Celebrate God as we receive this man of God. Celebrate, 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 celebrate. Yes.
Thank you so much. Let us appreciate our pastor. Amen and amen. Let us also appreciate our host, Apostle Kenyatta. Let us appreciate him better. Let us also appreciate ourselves. Amen. Thank you so much. Wow. Thank you. Let us have our seats. Thank you so much, Apostle, even for hosting us here, even for inviting me. I can't take it for granted. Thank you. You are a great man. Bwana Yesu asifiwe. You know the Bible says a gift open doors. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa hufungulia mtu mlango because our apostle is a gift of God. Amefanya tumejuana na watu wa Mungu, watu wakubwa wa Mungu, watu wa serikali. Bwana asifiwe. Hata mimi nimeponea hapo. Hallelujah. Amen. Tunashukuru sana Apostle. We can't take you for granted. We know we are here because you decided to rise. Kama haungeinuka hatungekuwa mahali hapa, especially somebody like me, ningekuwa na history ya kutesekea huku. But because you rose, I have a history to bring good news in the same land. Hallelujah. Amen. Thank you even wageni wetu, Mungu awabariki sana. Kwa kweli tumeendelea kuwapenda na tunashukuru. Hata Pastor Irene, wherever she is, let us appreciate Pastor Irene, the mother of this house. Let us appreciate our mother wherever she is. Amen. Amen. Let Pastor Irene know wherever she is that we love her and we really acknowledge the work that he does katika madhabahu haya. Bwana asifiwe. Amen. Na hata pamoja na jamii ya mtume tunashukuru sana kwa sababu ya kazi kubwa ambayo wanafanya. Hallelujah. If you see the man of God, Apostle, for sure ni mtu ambaye ameinuka. Ukiangalia amechukua mlima wa media. Bwana Yesu asifiwe. And without doubt, Bwana Yesu asifiwe, this is rising. You are rising. Bwana Yesu asifiwe. This is rising. I know it has costed you. I know it is millions of money. I heard that when we were launching this book, that this book cost over half a million. Bwana Yesu asifiwe. You don't rise for nothing. There is a cost for rising. When he was setting up the media, this is about millions of money. You cannot rise without any cost. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia munaweza ona ile picha. You know, to design is a lot of money. Sio picha tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anainuka. Hawezi inuka bila kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe lipa gharama na itakuwa ni vizuri. Na leo hii tunafurahia gharama ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Apostle, tunafurahia gharama uliolipa. Praise the name of the living God. For us to come here and to shine here, praise the name of the living God, ni kwa sababu ni gharama imelipwa. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says, kings will come for your brightness.
Bwana Yesu asifiwe. See, the government is here because of your brightness. Am I communicating? Am I communicating? Bwana Yesu asifiwe. Niliona when we were launching, there were great men here. There were great people. Bwana Yesu asifiwe. Akina Rollins, mimi nawasikianga. Anaitwa nani huyo mwimbaji? Anwa Rollins. Bwana Yesu asifiwe. MP was here. Great men were here. Bwana Yesu asifiwe. If you rise, we will come for your brightness. Bwana Yesu asifiwe. We will come for your brightness. Na kuombea Mungu katika jina la Yesu. Your life will attract nations. Bwana Yesu asifiwe. Your life, sema my life will attract nations in the name of Jesus. You will not reflect shame. Sema I will never, ever in this life reflect shame or pain in my life in the name of Jesus. Hallelujah. Now I want to speak about rise to a place of understanding. Bwana Yesu asifiwe. Rise to a place of understanding. Bwana Yesu asifiwe. Ufike mahali pa kujielewa hata wewe mwenyewe. You understand yourself. You understand who you are. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameweza kufail in this life because they don't understand who they are. Even they don't understand what they carry. They don't even understand their identity. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana we were told that we are going to rise for us to shine. Bwana Yesu asifiwe. You must come to a place of understanding. Bwana Yesu asifiwe. Na leo mkitoka mahali hapa mtaondoka mkijielewa nyinyi ni akina nani. Praise the name of the living God. Uinuke mahali pa kujielewa. Can I tell you something? We will never value you, Bwana Yesu asifiwe, until the day you will live. If you yourself you cannot see value in you, how can we see your value? Bwana Yesu asifiwe. How can we see your value? Am I communicating? We will value the moment you value yourself. Bwana Yesu asifiwe. We cannot see the value in you if you yourself you cannot see your value. Praise the name of the living God. May God help us we get to a place of understanding. Hallelujah. May God help us. Bwana Yesu asifiwe. To get to a place of understanding. Sisi ni kujielewa, tulijielewa ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Apostle alijielewa anaweza andika vitabu. Bwana Yesu asifiwe. We came and we bought your books, Apostle, because you understand. Bwana Yesu asifiwe. You can write books. Bwana Yesu asifiwe. Now we are reading the value that God has put in your life. Bwana Yesu asifiwe. I remember we were reading your books with my wife, and my wife was so happy, and we were discussing you in our office. So man, this man is serious. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tu kama mzaha mzaha, but this man understand who he is. Bwana Yesu asifiwe. He understand who he is. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza unajua Apostle, kuna kitu moja nilikuwa na discuss about his name, about Apostle Kenyatta. This is not just a name. Apostolic anointing is in you. The things we see you doing, you are real apostle. Utampata Isiolo, Marsabit, Maralal. Unasikia? Maapostle wanaendanga huko. Ni wahubiri wangapi wamefika huko? Bwana Yesu asifiwe. Maralal. Wa vijana wa huku unawaelewa? Bwana Yesu asifiwe. You understand who you are. Yes. Na tukasema ya kwamba for sure this man of God is a real apostle. But umeweza kuidentify and you understand yourself. So as we are coming to see what is in you. Am I communicating, church? Am I communicating, church? Understand who you are. Hey, Bwana Yesu asifiwe. We will call you by your identity. Am I communicating? If you identify yourself as a drunkard, tutakuwa tunakuita mlevi.
I communicating? Am I communicating? If you identify yourself as a womanizer, that is what we will call you. Is that true? Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wanajipatia majina. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, the way you identify yourself, that is how we will know you. Yes. That is how we will know you. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea Mungu katika jina la Yesu, utajielewa wewe ni nani. Kwa maana tutakujua according to your identity. We will give you the value that you have given yourself first. Is that true? Yes. Tukutolea wapi value ambayo hauna? Tutatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii maisha ni expensive sana. Yeah, hakuna vitu za bure. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vitu za bure. Lazima ujielewe wewe ni nani. Na kuombea Mungu ya kwamba utajielewa wewe ni nani. Praise the name of the living God. Rise to a place of understanding. Number one, let us read from the book of Ecclesiastes 3 verses 1. There is good. There is a right time for everything. Ambia mwenzako, there is a right time for everything. Bwana Yesu asifiwe. Time is not for everything. Bwana Yesu asifiwe. Every time that we were given or we are given is for a specific reason, for a specific purpose. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kama saa hii tumechanganyikana, tuko na wale watoto wako shuleni, si ni kweli? Tuko na wale ambao wanasoma na tuko na wale wengine ambao ndio wanaanza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi zote, Bwana Yesu asifiwe, tumepewa wakati, lakini si wa kila kitu. Is that true? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wako na wakati wa kufanya kazi, kuna wale wako na wakati wa kusoma. Is that true? Am I communicating? Kuna wale wako na wakati wa kutumika kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna wale wanajipanga kuoa na kuolewa. Is that true? Am I communicating? Sisi zote tuko kwa wakati, lakini sio wa kila kitu. Ni vizuri uelewe uko kwa wakati gani. Am I communicating? It is very important to understand you are in which time. Bwana Yesu asifiwe. Because there is right time for everything. Everything iko na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali tunakoseanga ni kufanya kile ambacho hakistahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati ambao unastahili. Umenielewa? Kuna jambo haustahili kufanya kwa wakati huu, lakini utakuja kufanya. Am I communicating? Yes. Linaweza kuwa ni nzuri, lakini wakati wake bado. Am I communicating? Lakini wakati wake bado. Na mahali tunakosea ni kufanya mambo ambayo hayastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati ambao haustahili. Unastahili kufanya jambo kwa wakati wake, kwa sababu kila kitu kiko na wakati wake. Kila jambo liko na wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kukufa, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kulima, wa kulima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba as long as the earth remains, times and season will never cease. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hautakosa, majira hayatakosa. Na ndiposa Biblia inasema there is right time for everything. Vijana, ambia kijana mwenzako, there is the right time for everything. Bwana Yesu asifiwe. You don't do everything at the same time. Ambia mwenzako, you don't do everything at the same time. Hawezi kuwa uko shuleni na una bas, that is.
Tupigie apostle makofi yako kwa rohoni. Hiyo ndio maneno ilikuwa inataka kutoka kwa kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma na unaolewa. Na kwa sababu unajua siku moja nilihubiria vijana. Mimi nikafikiria ni vijana ninahubiria kwa kanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema hapa naweza hubiria wazee na naweza kuwa nahubiria wamama. Na baadaye nilipata confession, niko na mtoto mahali, niko na hivi, niko na hivi. Bwana Yesu asifiwe. So unapata ya kwamba walifanya mambo kwa wakati ambao haustahili. Na kuombea Mungu katika jina la Yesu. Wasichana inueni mikono. Sema sitaweza, I will never get unwanted pregnancy. Unakataa wewe halafu uanze kufanyisha apostle hapa maombi ya kufunga na kufungua. Inua mkono juu dada. Sema mimi sitapata mimba na sitazaa kwa wakati ambao haustahili. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama hautaki hivyo, hautaki mzazi wangu aliniambia kwamba alikuwa anatufunza vijana, anatuambia kwamba kama hautaki kunyonyesha kabla ya wakati, ni wachane na yale mambo inaweza fanya. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ombi langu nilikuwa ninaomba nikiwa kijana na nikawa ninaambia mama, nilikuwa namwambia si ati nilikuwa na mambo mbaya mbaya, lakini nilikuwa namwambia mimi siwezi taka. Niliona vile wasichana wanang'ang'ana na kulea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema si hapa huu mwanaume anafurahia tu ana ruka ruka huko, lakini mtoto wako hapa anaangamia, analia. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi taka maisha kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea wewe kijana, hatutakushikanisha harusi tukifikiria ni harusi ya kijana na ni ya mzee. Inua mkono juu. Vijana inua mkono juu. Sema hata mimi. Wavulana, ni wavulana, sema hata mimi sitapata mtoto nje ya ndoa katika jina la Yesu. There is the right time for. Bwana Yesu asifiwe. So jua kama ni kusoma ni wakati wa kufanya nini? Tuko na wanafunzi, inua mkono juu kama wewe ni mwanafunzi. Wanafunzi hata wa university. Amen. Amen. Kama ni wakati wa kusoma ni wa soma kwanza. Hawezi soma, Bwana Yesu asifiwe, na ukue kwa ndoa at the same time. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengine wanaoleana shuleni. Wako shule, mzazi alipeleka watoto shule na ukakomboa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na dada akahama miaka 4 ya university. Wenye wako university, inua mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono juu. Inua mkono juu kama uko university. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba haulipangi, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ama nyumba inalipwa na mzazi wa mtu ama mama. Inua mkono juu, sema kutoka leo. Confession, inua, sema kutoka leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa nahubiria vijana. Na kijana mmoja akaniambia, nikamuuliza kwa nini vijana wana hug everybody? Timo, Bwana asifiwe. Amen. Tuko na watu wa Shiro wamekuja na solo. Bwana asifiwe. Amen. Ati nikamuuliza why do you hug everybody? Bwana Yesu asifiwe. Unajua enzi yetu hakukuwa na hii maneno apostle. Tulikuwa tunaogopa. Kuna salimia dada ukiwa mbali, unamwambia iganira. Sasa unapata Ati akaniambia ati hug ndio ina maintain a boy child. That is not the right language. Imagine. And this man is born again, but anakuwa maintained na hug. You hug everybody. There is the right time for everything. And everything on earth will happen at the right time. Everything here on earth will happen at the right time. Hii si wakati wa kuhug. Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni wakati wa kufanya nini? Wale ambao you hug everything, everybody. Don't hug everybody. Value yourself. Bwana Yesu asifiwe. Value yourself. Wakati vijana muna hug everybody, kuna vijana they don't hug everybody. Bwana Yesu asifiwe. Don't think everybody anahagiwa na everybody. Kuna wale wameweka mipaka. Na kuombea Mungu uweke mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mtu anakuja kukuhaga, mwambie there is time for this, is not the right time for hugging. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mambo ya kuenda kuomba kitabu kwa fulani, I hope hiyo hawaombangi siku hizi. Najua ilikuwa ya generation yetu, apostle. Ati uliendea kitabu kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I pray for you in the name of Jesus, utaweka mipaka. Yeah? Na watu wa sleep over. Hallelujah. This is not time for sleep. Praise the name of the living God. Everything on earth will happen at the right. Si ati haitafanyika, it will come. But this is not the right time. Am I communicating, church? It is very important to understand. Kuwa na hii ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo tulikuwa tunafunzwa na Pastor Helen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua there are people who are expert even than even parents. Kwa sababu ya zile picha wanaona. Haukuona, hatukuona wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe. Am I communicating? Tufanye confession kama vile ambavyo unajua nani, kuna jamaa kwa Biblia alikuwa anapenda wasichana. Alikuwa anaitwa Ayubu. Mpaka ilibidi aingie kwa maagano. Akasema na mimi naingia kwa maagano. Nafanya agano na macho yangu ya kwamba sitamtazama mwanamke tena. Ni wangapi wanaweza taka kuingia kwa maagano? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba siwezi taka kumtamani mwanaume ama mwanamke kabla ya wakati. Hata Biblia inasema usiamushe upendo kabla. Bwana Yesu asifiwe. Unapata watu wako form 1, wako na boyfriend, wako na girlfriends. Ha? Kuna primary. Today tunatangaza divorce in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atawachwa leo. Kuna mtu atawachana leo. We declare divorce. So ukiona umewachwa, we declared here. Usiende kujipendekeza ati oye. Bwana Yesu asifiwe. We declare divorce. That is all. Until the day we will legalize. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua mtume kuna watu wamepea nafasi ya kukot kwa sababu wamefika wakati wa, lakini kama hujapewa nafasi na hiyo ruhusa, everything on earth will happen at the right time. Sasa wa form 1 una court uende wapi? Unapelekwa wapi? Unadanganywa ati woi mimi sina rangi kwa sababu yako. Na mtu jamaa unapata anangorota, my friend. Anaweza asifiwe. Imagine mtu anamwambia mimi sijawahi kula, angalia ile mchele amekula. Angalia ile mchele amekula. Angalia. Wewe unadanganywa na jamaa anasongesha tu mchele. Ange sacrifice tungejua kweli ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wako form 1? Inua mkono. Form 1 inua mkono. Haya, class 8. Inua mkono class 8. I declare divorce. Form 1. Inua mkono juu form 1. Amen. Sema tumwambie we declare divorce. Form 2.
Form 2, Form 3, tuambie we declare amen. Na mutakataliwa. Mutakataliwa. Mutawachwa. Amen. Na usifanye mahusiano mengine until the right time. Am I communicating? Form 4? I hope you are not planning after exam you are going to marry. You know mkono juu. We declare, tuambie, we declare divorce in Jesus' name. Because that time will come. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata watu wengine mnajitafutianga na hakuna kitu mbaya kama ule tumejitafutia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakati ufike, Mungu atakupatia the right person. The right person. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi watagojea? Yaani you are not ready to wait. Ni wangapi watagojea mpaka wakati wa Mungu? Amen. Sema nafanya agano. Inua mkono juu vizuri. Sema nafanya agano na macho yangu. Sitamtamani mwanaume ke kabla ya wakati wa Mungu. Ni wa kufanya nini? Wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kusoma. Ni wakati wa kusoma. Na wale ambao ni wakati wa kuquote, continue quoting. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutaki fisi kanisani. You cannot quote everybody. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata fisi tunapeleka game park. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kubali ndugu ameuliza huyu dada, tena ukikakaa amepelekea apostle, huyu mwingine amepelekea huyu. Ai. Hiyo ni haina. Bwana Yesu asifiwe. Oh, zinaitwa mugusi. Hizo ni game park direct. Na Mlolongo tuko karibu na game park. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki fisi kanisani. Tunataka ndugu na tunataka dada. Apostle wako tayari kushikanisha harusi ya kijana na msichana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tunatangaza maharusi zifanywe mahali hapa. Kila mwaka kufanywe maharusi. Harusi ya kijana ambaye amekaa maisha ya utakatifu na kijana ambaye amekaa maisha ya utakatifu. Sio watu walizoeana hata unashindwa ni nini hii. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa, unaona tu amekaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunawafanyisha maagano, kumbe mlishajingisha kwa maagano. It is very wrong. Ambia mwenzako usijiingishe kwa maagano. Wacha uingishwe kwa maagano na watumishi wa Mungu. Let me tell you, hakuna kitu cha maana na kinapeanga mtu furaha kama kufanya harusi takatifu. Praise the name of the living God. Kama kufanya harusi takatifu. I courted with my wife for 3 years. I think 3 or 3.5 years. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kumaintainiwa na hug. I remember mpaka wakati mwingine, maana alikuwa anakaa side za Kikuyu. Tulikuwa tunatoka pale Victor's Assembly. Unasikia makanga wanasema ya kwamba na unawachilia msichana mzuri hivi anaenda. Mpaka anashindwa kuwa ni makanga wanafikiria aje. Bwana Yesu asifiwe. But God preserved us. Tukafanya harusi, a glorious wedding. And it was very colorful. Bwana Yesu asifiwe. Msifanye harusi peke yenu ya watu wawili. Hapana, hiyo haiwezi kuwa. Hata wacha tukule mchele na tukule mchele genuine. Na uvae neti genuine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema everything on earth will happen at the right time. We will come for your wedding. Sema amen. We will come for your graduation. Sema amen. Usiende kugraduatea kwa kijana, my friend. Ulienda kijana akakufanyia graduation na akakupatia the wrong certificate. Bwana Yesu asifiwe. Oh God, may God have mercy. Unajua kuna watu wako na fake certificate.
Za graduation. Mtu alipelekwa shuleni lakini akaenda kugraduatia Singira. Bwana Yesu asifiwe. We want to come for your graduation. Inua mkono juu, sema, "Oh Lord, help me. I will not graduate by myself." Hautajigraduatia wewe mwenyewe, hautajifanyia graduation wewe mwenyewe, si ndio? Utafanyiwa na utapewa certificate na an institution that is legal. Hallelujah. Daniel 2:19, Daniel 2:19. So si tumesema kila kitu iko na wakati wake? Yes, kila kitu iko na wakati wake. Wachana na hiyo mawazo. Kemea hiyo mawazo. Ukisikia mawazo ambayo inakuja, unaikemea, unaiambia kila kitu na Bwana Yesu asifiwe. From today hakuna pornography. Unajua vile pastor Helen alikuwa in Revelation, alikuwa anasema wengine wanatuongoza hapa. Ukiangalia simu zao apostle, unaweza toroka. Na wako kwa praise team. Kuna wakati mwingine kwa a certain church kulikuwa na laptop ya media. So yule ambaye alikuwa na project, so kumbe alikuwa anatumia laptop, anatumia kwa pornography usiku. Sasa ikazima moto kama hajafanya nini? Hajatoa, na stima zikapotea. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi kukawa kuna ndugu mwingine. Unajua apostle anamjua Brother Joshua wa pale Ngare, unamjua pastor wetu wa Kiambu. Akaenda kufungua asubuhi. Ai, maneno aliona. Kuuliza hii kwa church. Na ni brother ako acha maajabu. Tunataka miujiza, tutaki maajabu. Unajua vijana wanaweza kukuonyesha maajabu. Hao vijana. Yesu asifiwe. Ambia mwenzako tunataka vijana wa miujiza. Sio maajabu. Yesu asifiwe. Sasa mtu wa Mungu aliona maajabu. Sasa imagine unaanza kuombea laptop kuideliver. Reka pasaya. Na unaipaka mafuta. Hallelujah. Amen. Hakuna pornography kutoka leo. Naomba Mungu awakomboe kwa pornography. Katika sema amen. Na kwa masturbation in the name of Jesus. Vijana simseme amen. Yes. Yes. There is time for everything. And everything on earth will happen at the right time. Aha, tuweke. Daniel 2:19. Daniel Media 2:19. ERV, easy to read. Ah, good, thank you. Easy to read. During the night, God explained the secret to Daniel in a vision. Mungu akaweza kufafanulia Danieli siri katika maono. Then Daniel praised the God of heaven. Naye Danieli akamtukuza Bwana. Hebu tuendelee. Aha, tuendelee. He said, praise God's name forever and ever. Power and wisdom belong to God. Belong to him. Aha. 21. He changes times and seasons. He gives power to kings and he takes their power away. Nataka tu tufikishe hapo. He changes times and season. Sasa unajua makosa ya vijana, tunapoteleanga kwa sababu hatujuangi wakati majira inabadilika. Na as long as the earth remains, Bwana Yesu asifiwe, majira na nyakati zitabaki. Am I communicating? The problem, we don't know when seasons are changing and when times are changing. Majira yanabadilikanga na nyakati yanabadilika. Na ndiposa Paulo anasema wakati nilikuwa mtoto nilifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunapotelea, na tumeambiwa vizuri na Pastor Muinamo na nilikuwa nimewaambia, so we are all in the spirit. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba in this age ndio wakati mzuri wa kujielewa, uingie kwa hatima yako, na ndio wakati wa kujitupa. That's true, pastor. Kama ulijitupa wakati ulikuwa mdogo, leo hii haungetuambia mambo ya ofisi yenye unafanya kazi. Today you are smart. Bwana Yesu asifiwe. You have a tie, you have a nice position, you are interacting with the great men. Bwana Yesu asifiwe. Because you understood time and season. Bwana Yesu asifiwe. Yaani msichana wa form 4 bado unadanganywa na biscuit. Ay. Bado mnadanganywa na hug. Ha? Yaani uko form 4 na unafurahia bado funky. Ni wangapi wanajua mambo ya funky? Ni wangapi wa maceleb kwa funky? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unafika. Bwana Yesu asifiwe. Una realize kuna mambo sistahili kuwa ninafanya wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Majira na nyakati huwa zinafanya nini? Zinabadilika. Kuna mahali unafika. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Unajua it is very wrong. Unajua Biblia inasema ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, kuna mambo mengine huwa tunafanya lakini mbele za Bwana ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea Mungu katika jina la Yesu, utajua majira ya kitu fulani ikiisha na majira na nyakati ya jambo fulani likiisha. The problem hatujui. You are still in a childish relationship. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu wako form 4 ati unapigia rafiki yako picha unamwambia bado tunakula ugali na nyama. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Ati mnakula? Sisi tumekula fish. So Bwana Yesu asifiwe. Be serious. Ambia mwenzako be serious. Kuna mahali unafika unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Biblia inasema ni Mungu anabadilisha majira na nyakati. Ni vizuri uelewe wakati majira ya kitu fulani imefika mwisho na wakati majira ya kitu fulani imefanya nini? Imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Number one, one thing I would want us to understand, there is time for everything. Understand this. You must come to the understanding of this. There is time for everything. Ulidanganywa ukiwa class 6. Ukadanganywa ukiwa class 8. Na hata sasa uko secondary unadanganywa. Na mwingine ako high school, ako college bado wanadanganywa. Na kuombea Mungu hautadanganywa tena. Wakati wa uongo umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utadanganywa wakati utajiona uko na mimba ndio utakuwa unajua haya na alinidanganya. Fadhali singekubali, kataa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kataa saa. There is time for everything. Kuna wakati Paulo anasema wakati nilikuwa mdogo nilifanya kama mtoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Realize who you are. Bwana Yesu asifiwe. So it is very important to understand that there is time for everything. Yes. Kama ulinidanganya nikiwa primary, hauwezi nidanganya nikiwa secondary. Ah, no. Bwana Yesu asifiwe. No. Na kuombea Mungu katika jina la Yesu hautadanganywa tena na hautadanganyana tena. Lakini hata vijana wanadanganywa. Hakuna mtu sasa adanganywe siku hizi. Vijana wasichana wanadanganya wavulana. Bwana Yesu asifiwe. Msikubali kudanganywa. Elewa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. There is time for relationship. Imagine wakati nilikuwa ninakaa hii Molem, ninge entertain hata tuko na Timo, Bwana asifiwe. Inuka tu ufanye hivi. Huyu anaweza kukuambia kama nyumba yangu ilikuwa na msichana.
Bwana Yesu asifiwe. Maana nilielewa ni kuna wakati wa, na sasa unasikia mimi naishi na girls. My wife is a girl. I also have two girls. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukimbishana na wasichana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakubariki kwa wakati ambao unastahili. Elewa ya kwamba kuna majira ya kila nyakati, kila wakati uko na majira yake. Number 2, you must understand when the season of something or some people has come to an end. Majira huwa yanabishana. Am I communicating? Unastahili kuelewa wakati majira ya kitu fulani yameisha na wakati majira ya jambo fulani yanaingia. Majira huwa yanabishana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa shuleni, nilikuwa na girlfriend. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilielewa ya kwamba hatima ni yangu tu mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, I had to stop fast. Am I communicating? Na nikajua mambo ya utoto wa shuleni sasa umefanya nini? Ni wakati wangu wa kutengeneza hatima yangu. Na leo hii ninashukuru niko katika njia ya hatima yangu. Can you write something? If you follow the wrong direction, it will take you to the wrong destination. Am I communicating? If you follow the wrong direction, it will take you to the wrong destination. Usifikirie utakaa vibaya umalizie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi maisha mabaya utamalizia vibaya. If you follow the right direction, automatically it will take you to the right destination. Am I communicating? Ukifuata njia mbaya kijana, leo hii ukijichanganya na uwe maisha yako ya siri ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia umefuata na utamalizia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Msisahau, na tunahubiri na tunasema msisahau kuna ukimwi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Ukimwi. Na hata watu wameokoka wanafanya nini? Wanapata. Take care of yourself. AIDS is there. HIV is there. And it is killing. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba mimi nimeona ya kwamba mtume unapata ya kwamba kumbe dada anaongoza, unasikia uwepo na alilala kwa ndugu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye walienda wa hawana na maisha yao ikaenda vibaya. Wanajaribu kupata mtoto, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mwingine amefika university, amefanya akona degree ya IT. Bwana Yesu asifiwe. HIV positive. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kuna ukimwi. Na ukimwi unafanya nini? Unaua. Take care of yourself. Sex before marriage is sin. Bwana Yesu asifiwe. Sex before marriage is sin. If you follow the wrong direction, it will take you to the wrong destination. If you follow the right direction, it will automatically take you to the right destination. So, chagua utafuata gani. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza taka kupata ukimwi katika this early age? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia mwenzako, mwambie kila mtu wako na ukimwi isipokuwa mimi. Yes. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jichu, you take care of your. Ambia mwenzako, muangalie tu vizuri, mwambie kila mtu ako na ukimwi isipokuwa mimi. Unajua hii maneno ilitusaidia tukiwa shuleni.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi hata kusalimia msichana ulikuwa unaogopa, sababu tulikuwa tunaambiwa kila mtu kwanza, tulikuwa tunaambiwa na Kikuyu, ugai atiriri mundu wothe ena mukingo tiga o niĩ. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulikuwa unaogopa, lakini ilitusaidia siku ya leo, sisi ni washindi. Haleluya. Ambia mwenzako kila mtu ako na ukimwi isipokuwa, so ni wewe tu uko safe. So kama ni wewe uko safe, don't infect yourself. Bwana Yesu asifiwe. Na inaua. Namaliza. Am I communicating? So you must understand when the season of something is coming to an end. Kuna majira ya watu fulani inaweza fika mwisho katika maisha yako. Now listen. Hao vijana tulikuwa na wao. I remember tulikuwa na vijana ambao walikuwa watundu, tuliishi kupigwa nyumbani. Nikaona ninashindanga nikipigwa na mzazi kwa sababu ya kikundi fulani. Nikaamua ya kwamba majira yangu na hii kikundi imefanya nini? Imefika mwisho. Na wakati ilifika mwisho nikawachana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaanza kuishi maisha yangu ya kuingia katika hatima yangu. Ndio amani yangu na wazazi ilipatikana. So ni vizuri kujua wakati majira ya marafiki fulani yamefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono juu, sema Bwana nisaidie nielewe majira ya marafiki wangu. Yes. Majira inafikanga mwisho na Mungu anakuletea marafiki wengi. Si nilipewa marafiki wengine kama Apostle Kenyatta. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wengine watakaonisaidia kuingia katika hatima yangu. Your destiny will never be diverted. Kuna marafiki ukishikana na wao, ukiendelea na wao, they will divert your destiny. Inua mkono juu, sema my destiny will never be diverted in the name of Jesus. Hallelujah. So ni vizuri ujue wakati majira ya marafiki fulani yamefika mwisho, wachana na wao. Wachana na wao. Majira ya mahusiano fulani yakifika mahali, wachana na kuombea Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni mtu mkubwa, jijaze. Usipojijaza hatutakujaza. Jijaze, jijaze. Bwana Yesu asifiwe. Ama mama umepata mtu anakujaza? Ah, kuna. Wewe jitie nguvu. Watu wenye wako wengi, na nimekutana na wengi ni wa kukutoa pumzi. Mi Reverend. Hey. Tumetolewa sana. Sasa jijaze kama Nehemia. Naambiwa hutajenga, anasema najenga. Najenga usiku na mchana. Wewe ni nani? Who are you? Nataka tuweze kusimama ili tukaweze kumalizia. Ningependa kwa dakika tu chache uende mbele za Bwana. Uambie Bwana, nisaidie nielewe mimi ni nani. I desire to understand who I am. Natamani nikaweze kuelewa mimi ni nani. Enda tu mbele za Bwana. Natamani nikaelewe mimi ni nani. Ninatamani nikaelewe maisha haya, nijue wakati majira fulani yamefika mwisho na wakati majira mengine yameweza kuanza katika maisha yangu katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana nikaelewe ya kwamba kila jambo liko na wakati wake. Nisifanye kila kitu kwa wakati ambao haustahili. Nisaidie nikaelewe mimi ni nani katika jina la Yesu. Now pray for yourself. It is very important in the name of Jesus. Kuishi na understanding is very important. My people are destroyed for lack of knowledge. Kuna watu wanaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Hawaelewi ni nini wanastahili kufanya wakati ambao unastahili, wakati kama huu ni nini unastahili kuwa ukifanya. Ambia Bwana nisaidie nikaweze kuelewa wakati kama huu ni nini ninastahili kuwa ninafanya wakati kama huu. My God and my Father, in the name of Jesus. Oh Mungu, si utusaidie tufanye kile ambacho tunastahili kufanya wakati ambao unastahili, kama vile ambavyo tulihubiriwa na Pastor Helen akatuambia it is an error ya kwamba kuna mambo ungefanya in your youth, unajipata katika uzeeni ndio unafanya. Unajipata wakati uko miaka 50, wakati mtoto wako anaanza maisha, anakomboa nyumba, hata wewe unakomboa. Unajipata ya kwamba haujaweza kujipanga kwa wakati ambao unastahili. Ambia Bwana akusaidie. Sasa ukiwa mchanga, ukiwa kijana, ukaweze kujipanga mapema katika jina la Yesu. Ufanye.
Kila kitu katika wakati wake, katika jina la Yesu. Wakati huu ni nini unastahili kuwa unafanya? Usifike katika uzeeni mwako uulizwe na watoto maswali utashindwa kuyajibu. Ambia Bwana, nisaidie that I may not fail in my time. I will not fail in my time in the name of Jesus. Sitaulizwa maswali na wazazi wangu ama na watoto wangu nishindwe nitajibu nini. In the name of Jesus, you will not waste any time. Ninaomba Mungu akuondolee time wasters in the name of Jesus. May you come to the place of understanding. Understand who you are. Understand what you are carrying. Understand where you are going in the mighty name of Jesus. Nakataa giza kwa maisha yako. Ambia Bwana, nakataa giza kwa maisha yangu. Nakataa kuchanganyikiwa katika maisha yangu in the name of Jesus. My God and my Father, naombea vijana wetu ya kwamba watapoteza wakati wao in the name of Jesus. Hamutakutana na marafiki ambao ni time wasters, destiny diverters. My God and my Father, hamutakutana na watu watadivert hatima zenyu in the name of Jesus. Come to the place of understanding. Understand who you are. Understand what you are carrying. Reka mazaga dabosha. In the name of Jesus, the Bible says the ruler of this world has blinded them that does not believe. I declare in the name of Jesus, believe that you can make it in this life. Believe that you can rise in this life. Believe that you can rise in the name of Jesus. May you rise and come to the place of understanding in the name of Jesus. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtoto wa maana. Usikubali vile uliambiwa na marafiki wenyu, usikubali vile uliambiwa na wale watu ambao wanawachukia. Hapana, wewe ni mtu wa maana, uko na kesho nzuri. You will make it in this life. Reka maganda, reka maganda. Wengine walikuita mjinga, usikubali. Wewe sio mjinga. Usiingie kwa pornography, usiingie kwa masturbation, usiingie kwa lesbianism, usiingie kwa gayism. Kataa katika jina la Yesu. Kataa kufungwa. Fungua maisha yako, fungua maisha yako, fungua maisha yako. Reka maganda, reka maganda bozaya, reki ya mazia. In the name of Jesus, you are carrying a destiny. You are carrying a destiny. Usijidharau, usijidunishe. In the name of Jesus, waliokuwa wameshikwa na maroho ya sexual immorality, natangaza muachiliwe, natangaza muachiliwe, natangaza muachiliwe. My God, ambao walikuwa wamekaliwa na ngome ya masturbation, natangaza muachiliwe in the name of Jesus. Wewe ni mtu uliye na hatima. Pray for your life, pray for your tomorrow, pray for your future. Radabozagada rekamazagadabazia. In the name of Jesus, you will never live a confused life. Na kataa kuishi maisha ya kuchanganyikiwa, kataa kuishi maisha ya kuchanganyikiwa, kataa kuishi maisha ya kutokujielewa. Wewe utajielewa kwa wakati wako. You will never miss your destiny. Ragabazagadia. Oh my God, na kuombea ufunuo wa Bwana katika jina la Yesu, ya kwamba wewe hautaishi maisha ya kuchanganyikiwa. Oh my God, may you understand there is time for everything. You cannot do everything at the same time. My God, may you understand what you are supposed to do by now. By now, stop doing what you are not supposed to be doing now. Wachana na hiyo ile ambayo hukustahili kufanya wakati kama huu. Naomba uachane nayo, naomba uachane nayo, naomba uachane nayo in the name of Jesus. Hautashikana na marafiki ambao si wa wakati huu. My God, marafiki ambao si wa wakati huu, na kutenganisha na wao, na kutenganisha na wao, na kutenganisha na wao in the name of Jesus. In the name of Jesus, evil company, my God and my Father, I separate you from every evil company, From every toxic relationship in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rakama Zagadia. No confusion in your life, no confusion, no confusion, no confusion. Nakataa confusion kwa maisha yako. Kataa confusion. Kataa confusion. Kataa confusion. Ukiwa confused saa hii, you can miss your destiny. You can lose your destiny. I declare in the name of Jesus, wake up, wake up, wake up. Realize yourself. Come to the place of realizing yourself. You are carrying destiny. My God, your family is waiting for you. The nation is waiting for you. The church is waiting for you. The nations of the world are waiting for you. Pray for yourself. Continue praying for yourself. Kama uko mahali pale na unahitaji Bwana akukomboe, unahitaji Mungu akukomboe, ningeomba tu uchukue hatua ya imani na uweze kuja mahali hapa uambie Bwana, I don't want to waste my life. Unaweza kuwa uko shuleni but you are wasting your life. Maisha unaishi, marafiki ulio na wao, you are wasting your life. Why don't you take time and take a step of faith? Ukuje tu hapa mbele uambie tu Bwana, nikomboe, usikubali. My God, nimeishi maisha ya kuchanganyikiwa, nimeishi maisha ya kupotea miaka mingi, nisaidie Bwana, nikomboe Masia, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rakamazagada, rekamazagada, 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 rekamazagada. Nakataa kufungu, nakataa kuchanganyikiwa, nakataa maisha ya kuchanganyikiwa. Naomba Mungu nifungue macho, nikaweze kuona hatima yangu, nikaweze kujua mimi ni nani, nikaelewe nimebeba nini, nikaelewe nimeitiwa nini. In the name of Jesus. In the name of Jesus. If you are there, you are not born again, inua mkono tu juu. Ukiwa mahali pale na maybe uliweza kubackslide ukarudi nyuma, ningependa tu uinue mkono wako juu. You want to reconcile with the Father, just raise your hand, or you take a step of forward, or step of faith, you come forward in the name of Jesus. Kama uko mahali pale unajua njia zako haziendi vizuri na Bwana, Biblia inasema ya kwamba tutakapotengeneza njia zetu, Mungu atafanya maadui zetu wawe na amani na sisi. You are there. Unajua for sure maisha umekuwa ukiishi sio maisha mazuri. Chukua hatua ya imani. Wewe unajua njia zako sio nzuri. Usikubali hatima yako ipotee. Just take a step of faith. Usijali ni nani anakuangalia, hatima ni ya mtu peke yake, si ya rafiki yako. Inua mkono juu. Just raise your hand wherever you are. Tutaomba na wewe tu mahali uko. Inua mkono juu. Amen. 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 Kama uko mahali pale ya mwisho na maybe unaona ile maisha unaishi si mzuri, na unaona as if you can miss your destiny and you want to align with your destiny, just raise your hand. Just raise your hand. Just raise your hand. You want to align. You want to change your life. Unaweza kuwa hauishi maisha ya dhambi, lakini ile maisha unaishi, wale marafiki unatembea na wao si wazuri. Zile mambo umejiingisha ndani yao ni za kuchanganya na kukuleta confusion katika maisha yako. Just raise your hand where you are. Amen. Kama hakuna, ningependa tuinue mikono yetu turudie hili ombi. Tuseme, Bwana Yesu, nisaidie nisipoteze hatima yangu. Mimi ni mtu nimebeba hatima. Nisaidie nikaelewe mimi ni nani na nimebeba nini na ninaenda wapi. Kwa utukufu wa jina la Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. May God bless you. Mungu aweze kuwabariki. Amen. May God bless you. Iko sawa. Amen. Bwana asifiwe. Mungu aweze kuwabariki. Ninarudi kwetu Ukambani. Nikienda Ukambani niambie watu wa Ukambani nini. Amen. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema, mumalizie conference vizuri kwa neema ya Bwana. May God bless you. Shalom, shalom. May God bless you.
Amen, amen. Celebrate, celebrate God because of his servant. Amen, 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 amen.
Na mtumishi tunakutuma na salamu. Protocol, please help the pastor, help Reverend to the office kindly. Our protocol, please.